Yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo tunatafakari masomo ya Jumapili ya tatu ya Kwaresma. Tunaendelea na kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba ambacho tunaalikwa kila mmoja wetu kufanya toba ya kweli, kubadilisha maisha yetu na kuendelea kumrudia Mwenyezi Mungu. Zaidi ya hapo, kipindi cha Kwaresma kinatualika tuwe watu wa sala, tuwe watu wa kufunga, kutoa sadaka na kuwasaidia wahitaji. Masomo yanayotuongoza katika tafakari yetu Jumapili ya tatu ya Kwaresma, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na somo la pili linatoka katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 25. Na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya pili mstari wa 13 mpaka wa 25. Tusikilize somo la Injili. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiziuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, ivunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake, waliziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako Ee Kristo. Ndugu yangu, masomo haya yanatutafakarisha sana tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma. Ukisoma somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17, maneno yaliyoandikwa hapo, neno takatifu la Mungu linatuonyesha jinsi Mwenyezi Mungu alivyotoa amri 10 kwa Waisraeli. Tunafahamu kwamba Mungu aliwapenda sana Wayahudi au Waisraeli. Walipokuwa utumwani, ni kwa mapendo makubwa aliwakomboa kutoka utumwani na akawalinda katika safari yao ya jangwani mpaka nchi ya ahadi. Lakini wakiwa bado safarini, Mungu kupitia kiongozi wao Musa anawapatia amri 10 za Mungu. Amri hizi ambazo tunazifahamu, tunasali kila mara, tunazitafakari kila mara, kuanzia ile ya kwanza kabisa, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine, mpaka amri ile ya mwisho ya 10. Amri hizi zina manufaa gani kwetu sisi sasa hivi? Tunafahamu zilitolewa wakati ule miaka mingi, lakini ukizichunguza hizi amri za Mwenyezi Mungu zina faida sana kwetu. Kwanza kabisa, hizi amri 10 za Mungu zinatufanya tuishi kwa amani na heri. Mtu yeyote anayefuata amri hizi za 10 za Mungu akizitenda akaishi kama zinavyotuongoza, lazima utakuwa na amani, kwa sababu hutaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
na utafanya kwa mfano lililo baya kwa mwenzako. Lakini vile vile amri hizi 10 za Mungu zinatusaidia kutenda mema. Kwanza kabisa kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyetuumba. Kutenda mema, kuishi maisha ya maadili, lakini vile vile kutufanya tuwe mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu kwa upande mmoja, na kwa upande wa pili kuwa na mahusiano mazuri pamoja na wenzetu tunaoishi nao. Lakini vile vile ukiziangalia pia hizi amri 10 za Mwenyezi Mungu zinatusaidia kutembea katika njia iliyo nyofu na njia iliyo nzuri. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akazitoa kwa Wayahudi na anaendelea kuzitoa kwetu, na ni vizuri tuziishi. Kumbe amri hizi za Mwenyezi Mungu 10 hizi, lengo lake si kututesa sisi wanadamu kama wengine wanavyodhani kwamba ukijitahidi kufuata amri za Mwenyezi Mungu basi utakosa uhuru, utakosa amani. Hapana. Lengo ni kutusaidia sisi tuwe watu wa amani na tuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Somo la Injili tulilosikia kutoka Injili ya Yohane sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 35 linaongelea juu ya Yesu kuingia hekaluni kabla ya sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka kwa Wayahudi ilikuwa ni sikukuu muhimu sana, kwa sababu walikumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Kumbe walikusanyika Yerusalemu Wayahudi kutoka sehemu mbalimbali walizokuwa wanaishi. Ilikuwa sikukuu kubwa sana. Hivyo mji ule ulijaa watu, walikula na kunywa na kusali, na kwa vile watu walikuwa wengi, watu wanaitumia nafasi hiyo kufanya biashara. Lakini kitu kilichomkasirisha Bwana wetu Yesu Kristo ni pale alipoingia hekaluni akakuta biashara inaendelea, biashara ya kuvunja fedha, biashara ya kuuza ng'ombe, kondoo na njiwa. Hawa wanyama, kondoo, ng'ombe pamoja na ndege hawa njiwa, walikuwa wanatumika pale hekaluni kwa ajili ya kutolea sadaka. Kwa wale watu waliotoka mbali walikuja na fedha zao kuwanunua wanyama wale pale na hivyo kuweza kutolea sadaka pale hekaluni. Lakini hata wale wafanyabiashara walifanya biashara ya kuvunja fedha au kubadilisha fedha, kwa sababu ilihitajika fedha maalum ya kutoa pale hekaluni. Kitu ambacho kilikuwa ni kibaya ni hiki, kufanya biashara hiyo hekaluni. Ukiangalia kwa umakini kabisa hekaluni, hata sasa hivi kwenye mazingira yetu, mfano kanisani. Kanisani ni mahali pa sala, kanisani ni mahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kufanya biashara si kitu kibaya na ni kitu kizuri, lakini inategemea umefanyia watu wapi biashara na umefanya biashara ya namna gani. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona ukisoma katika maandiko ni kwamba katika biashara hizo kuna watu walikuwa wananyonywa, kuna watu walikuwa ni maskini, wengine wanajipatia faida kupitia mgongo wa watu wale ambao walikuwa ni maskini. Si kitu ambacho ni kizuri sana. Kumbe hicho ndicho kilichomkasirisha Bwana wetu Yesu Kristo, ikabidi awafukuze pale hekaluni. Na ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamwona Yesu amekasirika kwa sababu ya kitu hicho kilichokuwa kinaendelea hekaluni. Tunapojitafakari sisi wenyewe tunajifunza nini? Hata sisi wenyewe inabidi tukumbuke kwamba kanisani ni mahali pa sala. Tunapofika kanisani inabidi tusali, tuwe na mawazo ya kusali, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Pengine tunaweza tukapata vishawishi, mtu akafika kanisani badala ya kusali akaanza kupanga mipango yake ya siku au shughuli zake. Au pengine mtu anaweza akafika kanisani akapata kishawishi cha kuongea na mwenzake. Kumbe kanisani ni mahali patakatifu, kanisani mahali ambapo inabidi tufanye shughuli za kiibada. Tunapofanya tofauti, hicho kitu si kizuri na kinamchukiza Mwenyezi Mungu. Vile vile inabidi tufahamu ni jambo gani au ni mambo gani ambayo inabidi tuyafanye kanisani. Zaidi ya kusali, mtu anaweza akafika akafanya tafakari. Zaidi ya kusali, mtu anaweza Mwabudu Mwenyezi Mungu. Zaidi ya kusali, mtu anaweza akatoa sala zake kwa Mwenyezi Mungu na mambo mengine yaliyo mazuri kanisani. Kwa hiyo tulitumie kanisa kama mahali pa sala, na kanisa litumike kwa shughuli ambazo zinapaswa kufanyika pale. Tukifanya kinyume ni kitu ambacho si kizuri, kitu ambacho hatupaswi kutenda na kitu ambacho kinamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kipindi hiki, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe watu wa sala na kutumia mahali patakatifu kama kanisani kwa eneo la kusali na kumwabudia Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombeana katika maisha yetu ya kila siku ili tuwe na mafanikio mazuri ya kiroho na kimwili, lakini wakati huo tukibaki tumeungana na Mwenyezi Mungu. Niendelee kutakia Kwaresma nzuri yenye baraka na neema, na Mwenyezi Mungu azidi kuongoza katika yale mema yote mnayoyafanya, na hasa katika zoezi zima la kusali na kufanya toba na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.